OCS aliingia kwa ofisi yangu akaniambia, Harrison, nimekuja kukuchukua. Nikamwambia twende saa hii ama nipe nafasi nimalize hawa watu. Akaniambia hata ni heshima nakupatia, tungekubeba hewani. He. Nikamwambia washirika ningojeni dakika chache. Nilikuwa nafikiria ni dakika chache na haikuwa dakika chache. Nikapelekwa police station. Nikaona nimeingizwa pande ya ndani na mimi ni pastor. Haiya. Nikasema siku yangu ya mateso imefika. Halafu dakika chache nikaambiwa niingie crime office. Kuna criminal offense nimefanya. Nikaingia crime office nikakuta watu hapo wamenyamaza hapo kunyamaza. Ni wakati niliingia, mzee mmoja akasema ni huyo na unajifanya mhubiri. We, nikajua yangu imeiva, mateso yangu imeanza, maana hakuna kitu nimekula cha wenyewe. Dakika moja OCS akaniuliza, unajua msichana anaitwa fulani? Akanionyesha picha yake. Nikamwambia ndio, huyu namjua, amekuja kwa kanisa akiwa na uniform. Nimemwombea. Kuna siku ya pili amekuja jioni sana saa 12 na kitu. Amekuja tukitoka ushirika, tumesoma, tumetoka ushirika pamoja, ameenda amelala kwangu. Halafu mara ya tatu amekuja, nimemwombea, ameenda nyumbani, kisha amerudi. Baba yake alikuwa anashikwa, anakuja na kwangu, anashikwa. Imagine scenario hiyo, nimetoka kwa laini kucancel watu. Sasa niko mahali baba anashikwa hivyo, anaambiwa acha kidogo, utampiga baadaye. Anatoa pumzi hivi. Niliangalia hivi nikashindwa kai. Yaani nilikuwa nafikiria nimemaliziwa mateso. Kumbe haiko imekwisha. Baba akatulizwa, akakaa chini akaniambia, hautakula school fees ya mtu mwingine. Hiyo ndio, yani kumbe hata nimeambiwa nimekula school fees. Yaani unajua hii kitu yote sielewi, sishiki. Hata kwa nini mzee anashikwa hewani akikuja na kwangu? Sishiki. Na niko na tai na nimetoka kwa ofisi. OCS akaniambia, huyu mzee, huyo msichana umesema umemuona mara tatu kwako, tulikuwa tunataka hiyo ushuhuda ya kwamba umemuona na sasa umethibitisha mwenyewe umemuona. Huyu baba yake anamlipeanga pesa ya school fees yote, anakuletea wewe, ndio unakula. Nikataka kuambia mimi mwenyewe ndio ninampatianga nauli, hakujangi akiwa na pesa. Hata nikijaribu kuongea akaniambia nyamaza, mambo yale itafanywa kwa shule, ukifika watakuuliza maswali matatu. Swali la kwanza, unamjua huyu? Swali la pili, ni yeye ulipatia pesa? Swali la tatu, umelala kwake? Na hiyo maswali yote inaweza kuwa hatari sana kwangu, maana na nikawaambia siwezi kujitetea. OCS akaniambia utajitetea kotini, sio na wasiwasi, utajitetea mbele ya jaji. Paka nauliza OCS, na wewe ni brother, si umeokoka kama mimi, si unipe story? Ananiambia sasa tuko kazini, hatuko kanisani, okay? Siku yangu ya mateso imefika. Wacha nikwambie, hapo ndipo sasa rangi yangu ya kweli ilikuwa inataka itokee kama mimi ni pastor ama ni pretending. Mtu mmoja, askari mmoja, hao askari wadogo wakaambiwa hiyo maswali watauliza msichana, na wakaambiwa kwamba akijibu ndio ndio ndio, huyu mumweke pingu, akuje kama amewekwa pingu. Wah! Nikajaribu kutaka kujitetea, nikakatazwa, nikaenda. Kaingia kwa gari mpaka shule. Kufika shule, watoto wote wanafikiria nimekuja kuwaombea. Wamekimbia wote. Wanaambia, wanasema mimi niguswe tu, mimi niguswe. Nikashindwa sasa, hao wanajua niko under arrest. Wengine wananiambia mimi nitaokoka leo, nimeamua. Mpaka naambia hawa tuko nao si uko wali niombee watoto, wananiambia uko polisi sasa, okay? You are under arrest. Sasa tukapita watoto hao tukawasha wakilia, tukaingia kwa ofisi ya headmistress. Headmistress alisema neno moja, akasema wewe ndiye umenishanganya hapa mpaka nashindwa kuitisha mtoto pesa. Tahakikisha umefungwa Nikashindwa sasa ni nini hii yote. Msichana akaitwa, akaulizwa swali la kwanza, unamjua huyu? Akasema Pastor Ng'ang'a huyu. Umelala kwake? Ndio. Ni yeye unapatianga pesa? Akawauliza pesa ya nini? Hii swali moja tu ndio alianguka. Akasema pesa ya nini? Wakamwambia ile school fees ulikuwa unapewa na baba na haukuwa unakuja kulipa. Na akaulizwa na mtu mmoja hapo, na ulikuwa unasoma namna gani haujalipa? Headmistress akasema mimi huwa namfukuza, anarudi na shindwa kumfukuza tena. Kumbe ni huyu ananiharibu kichwa na maombi yake na sio maombi ya Mungu. Msichana akasema mimi pesa ni yeye amenipatia mara mbili tikiti ya kukuja, na siku ile nilikuja nyumbani nilikuambia kuna pastor amenipa pesa, ni yeye alinipa, lakini mimi sijampa pesa. Nikasikia hewa imetoka ndani yangu. Hawa polisi wawili walikuwa tukiwa kwa gari wanasema, walikuwa wanaambia baba, maana baba kwa gari aliwekwa mwisho, maana anataka kunirukia, akawekwa mwisho. Sasa tukienda tu akaulizwa na hawa na baba, mtoto hauwezi kuangalia hii mtu uone si mwizi huyu, kwani haujuangi mwizi? Akasema ni kufanya, they pretend, they pretend. Hao akamwambia tumefanya kazi ya polisi miaka nyingi, tunajua mtu amefanya kitu kwa macho. Huyu utakuta kugundua hii kazi yote mnafanya ni waste of time. Lakini tukaenda tunao. So msichana aliposema hivyo, sasa tukabebwa zote, headmistress, kila mtu, tukarudishwa police station. Watoto nikawaambia kwa heri. Hata kwa heri yangu hivi, watoto unaona wanaanguka wengine chini, na ni kwa heri ya under arrest. Mpaka nauliza Mungu, tari weko, tari exactly ni holi. Exactly kama sasa uko wapi? Unajua kuna mahali unafika unashindwa ako west, south, east, north or ako wapi? Unamwambia location yako. Vile polisi wanasemanga location, location, over, location. Na mimi namuuliza location, over, location. Nilikuwa namalizwa uoga ya polisi na nini. Tukaenda mpaka police station, tukaingia tena kwa OCS. Akasema imekuwaje? Akaambiwa maswali mawili amepata yes, swali moja ameanguka. OCS akamwambia, msichana, na pesa ulipeleka wapi kama haukuwa unapea pastor? Tutaibika hapa kama nini kama tumeshika hii mtu kimakosa. Msichana ndio aliwauliza, kwani mumeshika pastor? Mimi hakuna kitu amenipatia. Mimi nililala kwake na tulilala tukiwa wasichana watatu na mke wake alikuwa huko na ndiye alituonyesha mahali kila mtu atalala. La. Wewe. Sasa wakaambia msichana, pesa ulipeleka wapi? Baba akaanza kuniambia, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia poa tu, poa tu, poa tu, poa tu. Maana hata mimi ningependa nijue hii Kiswahili yote ilikuwa ya nini. Akaniambia sasa, hata OCS akamwambia usiongee na pastor maana hatujamaliza hii case, tujue ni namna gani. Sasa msichana akampeleka huko kumtesa. Akateswa sana, akaletwa, akasema, akaulizwa pesa ulipea nani? Akasema hakuna. Sasa ndio niliwaambia OCS akasema hii msichana vile amefanywa na hawa police women, mwanamke yote akifanywa hivyo anatoanga story zote, huyu hajatoa. Nikamwambia tafadhali mnikubalie nimuulize, ataniambia amepeleka wapi. So msichana nikamwambia tulia, tuko kwa hii makosa zote, hata mimi unaniona na nguo tuna, sasa usiku umefika na nilikuwa kwa ofisi. Nikaongelesha yeye pole pole. Akaniambia mimi pastor nakuanga devil worshiper na pesa zote nilikuwa ninapeana huko, badala ya kutoa mtu kafara ninatoa hizo pesa. Na sasa hata wewe nilikuwa nakuja kwako ndio niwape information vile wanaweza kukushika. Baba yake nikaona amesimama kama askari hivi. Nikajua Mungu wangu amekuja. Ndio sasa wote walianza kuniita mtumishi wa Mungu. Mbeleni nilikuwa naitwa Ng'ang'a. Mambo ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mkubwa aliniambia hivi, kwa nini haukukasirika na nilikushika kimakosa? Si ungeniambia tukiwa kwa ofisi ulete fujo? Nikamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hao watu wote mpaka polisi. Tulipomaliza hiyo kesi saa 8 ya usiku, Na msichana akatueleza yeye ni nani na vile alivyo.